Injinia, mambo vipi?
Shwari Msiri, kama kawaida.
Kama kawa, wiki inasemaje?
Ah, iko poa.
Mambo ni yente.
Ndo nini hiyo?
Yente ni mambo ni mswano au bado tena msamiati?
Ah, mswano angalau.
Mambo berida.
Ah, hiyo hapana. Ah, maneno yako bwana.
Si ndio wana, unabidi uende sawa na wana. Yaani unabidi wapenyezee huko kwa lugha unayotaka, lakini tu unamaanisha kwamba hapa bwana unabidi birida.
Bidida. Bidida ndo nini?
Yaani fresh au fresh.
Fresh.
Yaani kuna ile bwana fresh, fresh.
Fresh.
Alafu kuna ile bwana ni fresh au fresh. Sasa inabidi useme hii ni fresh.
Akiana
Engineer Kabenda ndani ya nyumba saa 10 na dakika 4 saa yangu ya studio inaniambia hivyo, lakini dakika 5 6, lakini isala dakika za mwanzoni mwa saa 10 sasa hivi tupo naye hapa.
na dakika 5. Yeah. Yeah.
Kabenda, karibu.
Nashukuru Msiri bwana. Naona wiki iliyopita clip zako zimeleta balaa huko.
Kweli kutana comment nyingi sana. Kuna rafiki yangu mmoja tu Peter Dangwa, family friend wa mshikaji, yupo Katoro.
Yeah. Okay.
Ananiambia bwana Kabenda kabadilisha maisha yetu, especially ya kwangu. Nilikuwa naongea naye asubuhi, anasema nilikuwa namsikiliza.
I see.
Unajua ni mwanangu sana, ni tumesoma naye Kigoma huko.
Okay.
Umeelewa? Familia ukiwa pale kwa Mzee Bela, Kigoma kwa Mzee Bela, opposite kuna dispensary fulani ya Mzee Dangwa, ndo baba yake yule jamaa.
Yeah. Okay.
Umeona? Sidhani kama sasa hivi ipo, lakini tumesoma naye, tumekuwa naye hivyo. Akanipigia simu leo akasema, da mwanangu, moja kati ya show kubwa ni hiyo Msiri na Wana.
Mimi nilikwambia Msiri siku moja mzee anasema amefukuza watoto anasikiliza Msiri na Wana.
Yule jamaa anasema sio kwamba tunajisifia, unajua kuna muda uzuri, nataka niwape tofauti ya hii show, kwa nini unatakiwa uisikilize.
Yeah. Yeah.
Na sina hata wasiwasi ukiacha kuisikiliza sasa hivi, lakini kuna time ukitaka kufanya maamuzi ya maisha yako
Yeah. Inabidi usikilize.
utakuja tu, umeona. Na bahati nzuri show ziko YouTube, Msiri na Wana show.
Yeah, sure. Yeah.
Hii show mimi mwenyewe ni kijana ambaye nataka kuachieve. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kaniona nimeachieve, lakini bado nataka ni achieve zaidi ili niache legacy. Kwa hiyo nakutana na wataalamu kama kina Kabenda ambao wana ma PhD, wana uwezo, wamesoma.
Siri bwana.
Ukipata nafasi ya kukaa nao watu na lazima uwe smart, si ndio maana yake?
Sure.
Kwa hiyo na mimi nakuwa najifunza vitu vingi kupitieni kwenu kama wasikilizaji wanavyojifunza, na mimi pia najifunza hivyo. Kwa hiyo nakuta navaa viatu sio kama mtangazaji, navaa viatu kama mwanafunzi pia ambaye nataka nijue baadhi ya vitu kupitia kwa wataalamu kama hawa. Kwa hiyo na mimi pia niseme asante kwa kuwepo kwa hii show, asante kwa Bongo FM, asante pia kwa engineer kwa sababu tumekuwa naye muda mrefu na mimi kuna baadhi ya vitu vinabadilika mdogo mdogo. Kwa hiyo nimekutana na hizo comment, jamaa anambia clip zenu zinaenda sana, watu wanasikiliza sana show.
Yeah.
Watu akamwambia mbona mnaniambia sasa na mimi niwe najijua niko nafasi gani?
Na Msiri umependeza. Mwaka mzima uliopita wakati tunaanza kipindi uko hivyo bwana.
17 umeiona kwanza pale? 17 unaona jamaa ashutie shutie pale.
Okay.
Umeona 17?
Ndio nini sasa 17?
Bado sio mwaka.
Nimeiona bwana.
Bado sio mwaka.
Unatisha bwana. Mimi kafikiri umeweka cover tu.
Cover.
Unatisha bwana.
Mimi naanzaje kuweka cover sasa?
Anasema unang'aa. Wakati tunaanza kipindi Msiri umekonda mzee.
Iko skeleton. Lakini no, mimi sijawahi kuwa mwembamba Kabenda, kama unafahamu.
Unajua kukonda kwa kutokuwa na kitu. Sio kupungua mwili.
Sawa, yani nataka nirudishe tu nyuma. Hata leo nilikuwa namwambia DJ Omi kwamba mimi sijawahi kuwa mwembamba. Sema kuna situation ilipitiaga pale katikati ikabidi sasa nikonde. Umeona? Lakini before kipindi kile tunafanya ma project yetu tulikuwa tuko vizuri.
Najua. Sasa mimi nimesema mwaka uliopita, sijasema zamani.
Bwana Kabenda, karibu mwanangu. Ila pongezi zako kutoka Katoro hizo hapo.
Nashukuru bwana. I say, Mungu ambariki sana huyo bwana, na ninapata nyingi za hivyo Msiri. Hii kipindi kinasaidia watu wengi.
Na ndio hicho.
Yaani usikiache aise.
Tunaachaje sasa?
Ukiacha Msiri umeharibu maisha ya watu. Kila kipindi kinapoanza lazima nikwambie hivyo.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana mtumishi.
Yeah.
Leo umetuandalia nini leo?
Leo bwana tunaendelea kupita kwenye highlights zile zile ambazo ziko kwenye event yetu ya maendeleo binafsi, lakini pia Dream 2026 LBS inaitwa LBS Impact and Personal Growth Experience. Kwa Kiswahili wanasema ni nini jamani? Kiswahili ni balaa. Ni kongamano. Ni kongamano lenye matokeo chanya, kwa sababu Msiri na Wana tumeanza almost mwaka mzima, Msiri unakumbuka? Kwa hiyo tunataka kukutana wale watu pia ambao Wamekuwa wakifaidika kutoka kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tumeweka hii ili tukutane na wana ambao wanafanya biashara.
Mm. Mm.
Niona alikuwa na kijana wako hapa anauza mayai. Hao ndio watu wetu hawa.
Hao ndo wana wenyewe.
Ndio maana theme au tuseme kauli mbiu ya mwaka huu inasema from hustle to systems.
Mm. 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 Mm.
Msiri, gonga hiyo kidogo.
From hustle to system. Hiyo nani kaifikiria hiyo?
Hiyo mimi Msiri.
Mzee mwenyewe tena.
From hustle to system.
Hata mwenyewe wana imekusaidia kujua kodi zao.
Vibaya mno. Wana hiyo, wana imetupa shule. Unajua hapo unapokuwa unafundisha, afu wana wakakupa shida wanazopitia, na wewe unavaa viatu vyao, alafu unashuka ili wasaidie.
Unakuwa yeah, sure, definitely.
Sasa hiyo kwa Kiswahili inaita kutoka kwenye maisha ya kujikimu na kwenda kwenye biashara za kwenye mifumo.
Mm. Mm. Upambanaji. Mm. Sure.
Kwa hiyo tutakuwa tunazungumza pale kwenye event yetu, tutakuwa na wadau mbalimbali kutoka kwenye mataasisi mbalimbali, makampuni, na wanafahamu kwamba tuna lengo letu sisi ni kusaidia biashara.
Mm. Mm.
Bwana, nimekuta bwana tafasiri imeandikwa sehemu ya MSME, yani Micro Small and Medium Enterprises, kwamba ni biashara ndogo ndogo, biashara ndogo au biashara za kati.
Mm.
Kiswahili jamani. Kwa hiyo micro ni biashara ndogo ndogo, alafu na biashara ndogo.
Mm-hmm. Mm.
Kama rafiki yetu hapa alikuwa anauza mayai, hiyo inaitwa biashara ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Alafu kuna biashara ndogo kama ambazo kidogo ziko formalized, mtu analipa kodi.
Ndogo. Mm.
Tuseme tunaweza kuchukulia kwamba watu ambao wanafanya tu biashara, biashara ambayo ni kama vile ukitaja kodi wanasema bwana mnatuonea, hawana flame, yani hizo ni ndogo ndogo.
Mm. Mm.
Lakini wale ambao unakuta ameweka biashara yake kwenye kiflame, analipa kodi, hiyo ni biashara ndogo.
Mm. Hiyo ni biashara ndogo. Mm. Lakini siku moja pia namnukuu Eric Shigongo ashasema mnaga biashara ndogo wala kubwa, ila kuna biashara yenye mtaji mdogo.
Alafu kuna biashara yeah. Ehe, na mimi na kauli yangu kwamba hakuna biashara ndogo, ila kuna akili ndogo inayofanya nini?
Na biashara.
Inafanya biashara. Sasa lazima tuendelee kuzungumza hali iliyopo ili sasa tukuze hizi akili ziweze kufanya biashara hizi ambazo zinaitwa ndogo ziwe kubwa.
Yeah, sure. Mm. Mm. Ziwe kubwa.
Na nielewa bwana.
Nakuelewa.
Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha watu hawa wanaofanya biashara hizi ambazo wao wanasema ni ndogo ndogo, lakini ukweli ni kwamba sio ndogo ndogo.
Sio ndogo. Mm.
Ni biashara kubwa kwa sababu mahitaji ya wanadamu hajawahi kuwa madogo.
Mm.
Ukikosa kitu kidogo tu Msiri,
Mm.
unaweza ukapata shida. Kwa mfano ukikosa Panadol, Panadol ni shilingi ngapi?
Mm. Ndio.
Lakini anayeitengeneza haitengenezwi na mtu anayefanya biashara ndogo ndogo. Yenyewe ni kidogo, lakini teknolojia yake ni kubwa sana. Kwa hiyo hawa watu ambao wanafanya biashara ambazo wanafanya kazi sana lakini hawakui Msiri. Mwaka wa kwanza anapiga kazi asubuhi, mchana, jioni, na watoto watatu wanne.
Kweli.
Biashara yake hata faida akiuza siku hiyo haitoshi kulipia mahitaji ya siku hiyo.
Mm. Mm.
Hao ndio watu ambao tunatakiwa tuwasaidie.
Sure.
Lakini nilikuja kugundua kwamba tukikimbilia tu kuwavamia hawa watu kwamba mifumo bila maendeleo binafsi
Mm. Mm.
hatutoboi,
Kabisa.
kwa sababu dhana za watu wanaofanya biashara hizi ndogo ndogo na ndogo na za kati, of course dhana zinatofautiana. Nadhani sasa wakija kwenye event hiyo tarehe 15, nadhani Jumamosi tu ijayo, watapata tafasiri pana.
Mm.
Kitu ambacho kinamfanya mtu asitoke kwenye hali ya biashara aliyonayo ni fikra zake.
Mm.
Ni fikra, sio kitu kingine.
Fikra. Mm. Mm.
Sasa ukishagusa tu kitu kinaitwa fikra, hapo tumezungumzia maendeleo binafsi.
Binafsi.
Kumbadilisha mtu Msiri kutoka kwenye biashara ambayo yeye anaona ni ndogo ndogo, mchicha bwana, na kusema huu mchicha anaweza akawa na yeye na hela nyingi, sio kazi ndogo.
Mm.
Sio kazi ndogo.
Mifumo sasa.
Nilikutana na jamaa mmoja anafanya biashara ya kusupply, ni mmoja wa mteja kwenye biashara zangu pia, mifumo.
Mm.
Alikuwa anauza hizi karoti, sijui hoho, michicha. Nadhani anaweza kawa ananisikiliza, na kampuni yake nzuri tu.
Mm.
Mimi mwenyewe nilishangaa, anauza michicha, karoti kwenye mahoteli ya 5 star, 4 star.
Mm. Mm.
Anakwambia unapewa masharti Kwamba leta karoti nyembamba nyembamba tu, ukileta nene wanatoa. Wanasema hiyo haitununui hiyo. Na kama uliambiwa ulete karoti 200, ukileta 199 kasoro moja, wanakuambia kaleta hii moja ndipo tutasaini, tutalipa.
Kasoro moja. Watu wako kwenye mifumo.
Unaona hii mifumo Msiri?
Ukiongea inatakiwa ndio ukifuate tulichokubaliana.
Ukiambiwa ukalete hoho ambayo hazijaiva sana, ukaleta zingine zimebabuka kidogo, ambia itoa, itoa, na unapewa idadi.
No.
Ukiambiwa leta mchicha wa namna hii, upeleke wa namna hiyo. Kwa kazi yake ni kwenda sokoni mapema na kwenda kuchagua kulingana na kile alichoandikiwa. Kwa hiyo anauza bidhaa ile ile ambayo anauza sokoni, lakini unaona ya masharti. Sasa yeye amewezaje kutoka sasa kuacha kukaa mtaani na kwenda kuwauzia watu? Ni kwa sababu maendeleo binafsi, fikra. Ukishajua kwamba mimi nachukua biashara yangu niikuze, kuna vitu ntukuji ujifunze. Maana yake huyu mtu ambaye unamuona amekaa, kuna mama mmoja wakati ninasoma mkoa fulani, sitautaja sababu mimi nimesoma mikoa minne. Sasa nikimtaja inawezekana watu wakamjua
Sio kwa kama kwa maana nzuri basi tumtaje.
kwa sababu huyo mama tangu ninasoma mi form 1 nimeenda nimesoma mpaka chuo kikuu nikamaliza. Nilivyorudi nimekuta yuko pale pale anachoma mahindi.
Wapo wengi sana.
Umeelewa?
Wapo wengi.
Yuko pale pale.
Wapo tena kama sisi ambao tulikuwa tunasoma, kwa mimi nimesoma Morogoro pale Kigurunyembe.
Yeah.
Kwa nje kwa kuna mshikaji mmoja alikuwa anaitwa Tizo, yeye ni kilema. Mlemavu samani, mlemavu.
Yeah, yeah.
Tunaanza mpaka tunamaliza na mpaka juzi kati nimeenda. Actually sikumkuta lakini nikauliza kama bado yupo. Ana guta lake lile kama mkokoteni ile pale.
Miaka mingapi Msiri?
Sasa 2010 mzee amemaliza form 4 mpaka sasa hivi.
Du. Miaka 16 Msiri.
16. Na hapo nimeenda Kigurunyembe mimi na nimeanzia form 2 pale.
Maana yake ulienda, huenda alikuwa na miaka.
Nilimkuta. Tangu kina Professor Jay anasoma yeye yupo pale.
Sasa kwa mfano hapo Msiri nikuulize ili nikutumie kama kielelezo cha kufundisha.
Mfano.
Wewe unadhani huyo mtu tatizo lake ni nini?
Baada ya kuwa nafanya program na ndio nimegundua.
Umegundua?
Yani nimegundua kwamba okay, kumbe kuna kuhaso. Yani kuna mshikaji wangu mmoja yule Chris, mshikaji wake na kina Walter, alikuwa ananiambia kitu kimoja kwamba kuna tofauti kati ya hustle na kuhangaika.
Yeah. Yeah.
Kuhaso kunaleta matokeo. Yani lazima uhaso ujue mifumo, ndio ukishaupatia mfumo sasa ndio inakuletea nini?
Kutulia.
Matokeo sasa ndio jamaa mpambanaji unaona sasa hivi. Alafu kuna ile kuhangaika. Ndio ile naomba nitafute kazi yoyote. Unaenda mjini unaweza toka magetoni unatoka unaenda wapi jamani?
Yeah.
Mbona mnatuchanganya? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimevifahamu, kwa unakuwa nashindwaga hata na tatizo moja tunajua labda huyu hana elimu ya kile anachokifanya. Wanafanya vitu ili apate la kula, fanya vitu ili kesho tu amke na maisha mengine yaendelee. Lakini ile future kwamba nataka ni achieve kitu fulani, nipate kiasi fulani, nifanye kitu fulani, watu wengi sana nakuwa hawana hicho kitu.
Sababu ni nini?
Mimi nadhani ni kwenye elimu tu, elimu na kufahamu kile unachokifanya. Unajua kila mtu ameumbwa na Mwenyezi Mungu, kamleta mtu na kila mtu na kazi yake. Ndio maana toka Kabenda ushafanyaga vitu vingi vikala kwako, lakini unaona umegusa tu kwenye kufundisha hapa.
Yeah. Yeah.
Na mimi ndo nilikwambia kwamba Kabenda njoo, kuna kitu unacho.
Yeah. Yeah.
Nadhani unakumbuka.
Nakumbuka.
Na ulivyofika, ulivyojaribu kwa mara ya kwanza, mimi kuanzia akaunti yangu na nini vikaenda. Na wewe mwenyewe ukawa umeondoka, tukawa tunashangaa vipi, kumbe watu walikuwa wanataka hichi kitu. Kwa hiyo
Yeah, lakini wewe unajua process ya huku nyuma ilivyokuwa ngumu.
exactly baada ya kukubali sasa natakiwa nianze kujifunza, kwa sababu kama kuna project zingine tulikuwa tunafanya unaona kabisa hii ndio inanitobolesha maisha yanaenda, na unakuwa staff unajikuta kama we bado you are nothing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona? Yani kwamba nilitamani kuwa redioni ndio nitakuwa na gari na nini, alafu unafika redioni unaambiwa bado kuna kazi nyingine tena uifanye ili upate ile.
Yeah.
Ukipata gari tena unaambiwa bwana kuna kazi nyingine uifanye ili ulilinde ile gari. Kwa hiyo kila step ambayo unapiga nilikuwa naona mabadiliko. Kwa hiyo kupitia swali lako, changamoto nini mimi naonaga tu sana sana, na cha kwanza ile mimba ya rohoni. Kujua umebeba mimba, unatakiwa ujifungue lini.
Yaani kwa hesabu ndogo ndogo ni kwamba watu wengi wanaingia kwenye biashara kama mkumbo tu. Hawajui biashara ni nini, hawajui kwa nini wanafanya hicho, wanataka kumachua nini, sijui kama umenielewa.
Yeah.
Yani hivyo nadhani ni program kama program zingine.
Nataka nikwambie vitu kama vitatu Msiri vinavyosababisha watu wasitoke walipo.
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa fikra.
Fikra.
Fikra. Si kwa Kiingereza ni mindset, na Kiswahili bwana na Kiingereza viendani.
Mindset ya.
Fikra Msiri huwa ina mchakato. Unaona wewe hapo ulipo na mimi nilipo ni mazao ya fikra zetu.
Kabisa.
Wewe umekuwa hivyo kwa sababu kuna mlolongo wa maisha ambao umetengenezewa aidha na mazingira, shule, malezi, na kuna vitu naamini unaamini, lakini hakuna mtu ambaye anaamini bila kuaminishwa.
Au na familia. Definitely.
Kwa hiyo kabla mtu hajaamini anakuwa alishaaminishwa. Na anaaminishwa nini? Alichokiona, alichokisikia, wakati mwingine ulivyovinusa, vingine unavyovihisi. Milango mitano ya fahamu ndio ambayo inakusanya taarifa kwenye mazingira tofauti tofauti, kuanzia masikio, kuona, si unanipata mzee? Kuhisi.
Vizuri sana.
Hizi taarifa zinaenda zinaungana mdogo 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 mdogo, zinakaa zinatulia kwenye moyo wako. Zikishakaa kwenye moyo, kumbuka mtoto anapozaliwa, si unajua mtu ana sehemu tatu.
Yeah.
Mtu ana roho, nafsi na mwili. Kwa siku huko nyuma niliwahi kufundisha, lakini leo nataka naelezea ili nifike kwenye fikra, ujue kwa nini watu hawatoboi.
Tukumbushie kidogo.
Kwa hiyo mtu akizaliwa anakuwa na roho, nafsi na mwili. By the way, roho ndio mtu mwenyewe. Nafsi ina sehemu tatu: ina hisia, ina utashi na ina akili. Hasa hii hisia, utashi na akili. Hisia mtoto mdogo anaweza kawa nazo za kuhisi kwamba hii ni hatari, hapa ninafurahishwa. Lakini akili na utashi vinakuwa haviko developed, havijaendelezwa. Kwa hiyo mtoto mpaka anakuja kujua kuongea, kukasirika, kutukana, kuzira, amevitoa wapi?
Amerithi. Ameviona.
Amevikuta mnavifanya. Kwa kazi ya mtoto
Kucapture.
ni kuadapt mazingira. Akikuta mnaongea Kifaransa, ataongea Kifaransa.
Ataongea Kifaransa.
Hivi Msiri, ushawahi kujiuliza kwa nini watoto hawafundishwi lugha? Wewe sasa kajifunze Kichina uone. Lakini chukua kile kitoto chako kile kinaitwa kinani, Kisalma, kipeleke China.
Salma.
Kile kilivyo kikae miaka 15, kikirudi hapa Kiswahili hakikumbuki.
Akirudi hatuelewani. Hatuelewani. Hata moja.
Nani anamfundisha mtoto?
Hilo neno hilo. Neno hilo.
Najaribu kuonyesha kwamba akili ya mwanadamu imetengenezwa kubadilika kulingana na milango mitano ya fahamu inapokea nini. Kwa hiyo wewe ni zao la ulipokulia, ulichosikia, ulichonusa. Hivyo vitu vitaarifa vyote vinaenda vinakaa kwenye moyo. Ukiwa mtoto mdogo, zile taarifa huwa hazina kazi sana namna, kwa sababu hujafika sehemu ambayo inachokoza kilichotunzwa. Kwa hiyo kadri mtoto anavyozidi kukua ndivyo anavyoendelea kukusanya taarifa, na hizo taarifa ndizo zinamsaidia kuanza kuelewa, kumbe huyu ni mbwa. Kwa sababu mimi na watoto, mtoto anapokuwa mdogo vitu vingi anakuwa hajui.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekaa nyumbani na mwanangu wa kwanza hajawahi kuona ng'ombe.
Ila koze.
Kwa sababu pale mtaani ng'ombe hawapo. Sasa siku moja tukasafiri, tukawa tumetoka Mwanza tunaenda Arusha ili nimpeleke mke wangu Moshi, alikuwa anafanya kazi kule. Dogo akaona ng'ombe. Akashangaa sana.
Shangaa kinoma.
Akasema, Nini ile? Ambayo ndio ng'ombe. Ng'ombe? Ndio ng'ombe hao. Kwa hiyo maana yake siku ya kwanza alipoona ng'ombe, ile taarifa ilikuwa registered. Ilitunzwa. Sasa angalia mwanadamu anavyo operate. Akiona tena ng'ombe, macho kazi yake ni kuchukua picha, kupeleka kwenye ubongo, na ubongo kusend information kwenye moyo, ambapo ndio taarifa zote zinatunzwa, au wataalamu wanasema subconscious mind. Ile taarifa inapeleka inquiry, ingekuwa kama vile kwenye kompyuta, inatuma inquiry kwamba hii image ambayo umeona ipo kwenye subconscious mind, ipo kwenye akili isiyokuwa ya hiari, ndio tunaitaga kwa Kiswahili ambacho sio fasaha. Ile moyo unasema picha hiyo hatuna. Ikishasema hiyo picha hatuna, inarudisha kwenye akili. Akili inakwambia hicho kitu hukijui.
Ndio.
Sasa mkusanyiko wa hizo taarifa zote zilizotunzwa ili zitumike kutoa tafasiri ya taarifa zitakazokuja kupitia milango mitano ya fahamu, ndio inaitwa fikra.
Sasa.
Maendeleo binafsi hayo. Ndio inaitwa nini?
Binafsi.
Fikra.
Ndio.
Sasa fikra ni kama imani. Fikra, huwezi ukatenda jambo ambalo huna taarifa nalo.
Ndio.
Kila ukiambiwa bwana unataka tajiri, ile taarifa ukisikia tu inapeleka kwenye moyo, inasaka hiyo mfesheni ipo, inakuta kuna we ni mbwa, we ni kuku, kwenu hauwezi kufanikiwa. Inarudisha kwenye akili yako, inaambia kaka, that file does not exist. Hiyo taarifa haipo, sahau.
Haipo.
Wewe haya mambo sio ya kwako. Hasa hiyo kitu ndio inakutengeneza wewe, unaitwa msiri.
Ndio.
Okay.
Huo ndio unaitwa utu wako.
Okay.
Sasa ningeenda kwenye imani, wanasema tunafungua Pandora box. Yaani yanazidi kuwa mazito zaidi. Sasa mtu huyu ukiona amekaa kwenye biashara ambayo haimlipi lakini haiachi na hapati faida, sio kwamba hataki, ila hana taarifa nyingine ya kumwambia alternative ya kile ambacho anaamini.
Huyo Seven alienda kuuza matikiti siku moja na siku moja wakaacha na kila kitu akagawa.
Kwa nini?
Huyo hapo bwana. Muulize, si bado yupo? Njoo jibu maswali hapa. Huyu alifanya biashara siku moja tena akapewa mtaji wa 150,000. Kupewa mtaji wa laki, ongelea mic hapa. Kapewa mtaji wa 150,000. Umeona bwana? Labda elezee mwenyewe.
Seven, ilikuwaje?
Nadhani nilikuwa sikuwa na uelewa na hiyo biashara, ila nilikuwa kama na matamanio tu ambao niliona kama mbona jamaa anachokifanya kama vile ni rahisi na mimi nikafanya nikapiga pesa nikaondoka.
Okay. Yeah. Na ukapiga pesa.
Kumbe sasa, kipindi mimi nafikiria vile, yeye yule alishataabika na alishajua mfumo. Mimi nilikuwa sijui.
Ishaelewa mfumo eh?
Alishajua mfumo wa matikiti, abidi amke asubuhi aende labda Buguruni pale akachague matikiti yake mazuri, afike nyumbani ayaoshe, andae tuliafu jioni achukue vitu vyake alete pale katika sehemu yake ya biashara.
Wewe ulifuata mfumo upi?
Mimi bana nilipofika yaani kwanza mimi sikuenda sokoni. Sina hela, mimi na 150,000.
Ulienda wapi?
Sitaki kwenda sokoni. Sasa sokoni nikafanya nini?
Kaenda kwa
Wakati una 150,000.
Na nusu, nipe matikiti, tikiti moja shilingi ngapi?
Ndio.
6,000. Sasa 6,000 na 150,000. Leta matano. Si umeelewa?
30,000.
Hela si bado ipo. Leta mbao. Nikachukua mbao, misumari, tete gonga gonga pale. Masinia shilingi ngapi? Sinia buku buku. Leta sinia mbili, leta visu jelo jelo. Tuende zetu nani pale kijiweni.
Sinza kijiweni.
Sasa kumbuka unafanya ujue, mimi naheshimu sana hao wenye biashara ambao wamefanikiwa kufanya biashara au wao wanatembeza biashara kama mayai. Unajua unaamka asubuhi hauna miadi na mtu yoyote kwamba tutakutana tutauziana. Umeelewa?
Hizo ndio from hustle to system.
Sijakupigia simu kwamba kaka nakuja na mayai sasa.
Wewe unatembea tu.
Jiandae. Mimi natembea tu.
Utakutana naye
Njia inatoa
Atakayekutana naye ndio huyo.
maisha ya kubahatisha.
sasa subira sasa. Unaona mimi kipindi naanzisha Msiri na Wana kwenye TV nilikuwa na segment inaitwa Njia Inatoa.
Yaani wewe
Hujui unamfuata nani?
alafu unajua unampata nani, unapita kwenye hiyo njia kwamba itakufikisha kwenye mafanikio, kwamba kutembeza mayai. Leo unatembeza mayai, kesho uje na container.
Yeah.
Umeona, inawezekana? Kama inawezekana tupe uchambuzi.
Ulipata faida Mr. Seven? Ni 7.
Yeah.
7 7.
Ulipata?
Kwenye biashara ya matikiti nilifanikiwa kufungua biashara. Nashukuru Mungu.
Ukafungua.
Nilifanikiwa. Yaani katika vile nashukuru Mungu kufanikiwa kufungua biashara yangu.
Ulifungua biashara. Aha.
Nilifungua kweli biashara yangu, lakini biashara yangu ilichukua takribani masaa.
Ndio. Masaa tena brother. Sio mawiki.
Kwa sababu nilianza kuuza jioni. Unajua matikiti huwezi kuuza mchana. Jua yanakuwa ya moto, pia vumbi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lazima uze kuuza jioni. Kwa hiyo unaweza kuuza jioni pale kama 11, 11, 12.
Okay.
Lakini mpaka kufika saa 4 usiku, saa 5, nadhani biashara yangu ilikuwa imeishia hapa.
Aliuza mangapi?
Uliuza mangapi Seven?
Kipande 200. Kwa hiyo nakumbuka vipande kama na 4 tu.
Okay. Ndio uliuza.
800, Na tikiti moja nikauza kwa hasara buku 3.
Na mwenzio?
Afu Mungu mwema. Hiyo sehemu niliona kama fursa kwa sababu kulikuwa hakuna wauza matikiti.
Biashara haiendi hivyo.
Sasa mimi nilivyoona pale hakuna wauza, hakuna wauza, hakuna.
Hamna, ukiona hakuna unauza usiuze.
Yaani mimi kilichonipa moyo kwamba niko peke yangu.
Hamna watu. Niko mwenyewe napiga hela.
Yaani hapa nitapiga hela.
Oho.
Lakini miaka mingine nilivyoenda nikakuta kuna watu wamefungua matikiti tena, nikaona Mungu wale pale kawaona vizuri, acha tu waendelee na biashara.
Seven, tunashukuru sana.
Nashukuru sana pia mzee wangu.
Thank you. I think hii ndio ambayo Msiri nilikuwa nataka niende huko. Kwamba hizi mindset zikishatulia zikakutengeneza ukawa mtu wa aina fulani, kinachokuja ni kitu kinaitwa decision making.
Decision making.
Mfumo wa kufanya maamuzi unategemeana na fikra.
Okay.
Fikra yako ikishakuwa ya mwelekeo wa kushoto, na maamuzi yako yataelekea huko huko.
Kushoto.
Ukiletewa ushauri wa kwenda kulia unakataa.
Utaona unapoteza.
Na hao wanasema huko naenda kufanya nini? Ni hivi hivi. Hujawahi kukuta mtu wewe unajua na umesomea na unajua kila kitu.
Ndio.
Hata Msiri kwenye Insta kule comment. Kuna mtu mimi nimesoma comment yake. Mimi nimesema mimi na mke wangu tuliacha kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukaenda mtaani kuhaso.
Ndio.
Akasema acha uongo. Sasa unajiuliza. Sasa kwa sababu mimi najua mfumo wa fikra, siteseki kwa sababu najua huyu ni kwamba kile tulichokisema kwake hiyo taarifa haipo.
Ndio. Ndio. Oh yeah.
Haipo, na kwa sababu haipo akili yake inamwambia impossible.
Hakika, hakika.
Haiwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo ili mtu aweze kufanikiwa lazima hizi ngome za fikra zivunjwe,
Sure.
Okay.
ili akili yako ibaki na taarifa njema ambazo zinaruhusu uchambuzi wa kukubali na kukataa.
Au kukataa. Okay.
Ndio maana kwenye event yetu ya tarehe 15 mwezi wa 8 wiki ijayo, moja ya kitu ni kuambia watu umuhimu wa maendeleo binafsi.
Binafsi.
In short, umemsikia sasa hivi anavyosema. Mwenzie alikuwa anafanya matikiti. Kumbe yeye anajua, anaamka asubuhi, anafanya hivi. Unaona hizo procedure. Yeye anachowaza na hela, anataka kupiga nini?
Yeah.
Kupiga hela zaidi. Hii ndio ambao wanasema mali ipatikanayo kwa pupa huondoka kwa pupa, bali ya chuma kidogo kidogo atazidishiwa.
Pupa. Sure.
Kwa nini? Kwa sababu wengi wanasukumwa na mahitaji, wengine wanasukumwa na kutaka na wao waonekane, wengine wanasukumwa na kusema okay, hizi shida nilizo nazo nikitoboa hapa hata kijijini watajua mimi nikujaga wapi?
Sure.
Nikujaga town.
Mm.
Kwa hiyo wengi wanasema shida mtaji. Seven amekwambia hela alikuwa nayo.
Mm.
Biashara kama saa.
Yeah. Na eneo alilipata fresh tu.
Exactly.
Mm.
Shida hapa sio mtaji.
Sio mtaji.
Sio mtaji hakika.
Shida hapa ni maendeleo binafsi. Unajua biashara procedure zake kabla hujazianzisha. Mimi nimelima matikiti.
Mchakato wake unaujua.
Mimi nimelima matikiti ikala kwangu. Nikalima vitunguu ikala kwangu. Baadaye nikaja kujifunza biashara za mifumo.
Kuna mlolongo, na moja ya vitu ambavyo mimi nafanya naposaidia hizi biashara kutoka walipo kukua, cha kwanza huwa ninakwambia kama unafungua biashara ili upige pesa, futa hiyo dhana.
Mm.
Ukimwambia mtu hivi anasema, sasa mimi naanzisha biashara za nini sasa?
Mm.
Si nipige pesa?
Mm.
Hivi Msiri, ukifungua biashara si unakuwa unataka utatue shida fulani?
Naam. Sure.
Nikuulize swali. Unakuwa unatatua shida ya nani? Ya kwako au ya mteja?
Ya mteja.
Kwa nini unapoanzisha biashara unajifikiria wewe?
Sasa.
Unanielewa Msiri?
Mm.
Nakuelewa vizuri sana.
Sasa hiyo ndio inaitwa maendeleo binafsi, na kutoka kwenye fikra ulizozoea na kupeleka kwenye fikra ambazo ndio sahihi lakini hujawahi kuzisikia.
Sure.
Tunaanzia biashara kutatua shida za wateja, sio shida zako. Wewe ni mtu wangapi?
Wa pili.
Wa pili.
Wa pili. Na sometimes wewe unakuwa mtu wangapi?
Ndio, ndio.
Wa tatu. Wa pili ni biashara yako.
Tatu kabisa. Hakika ya.
Wa kwanza mteja, the second beneficiary, mnufaika wa pili biashara, mnufaika wa tatu ndio wewe.
Mm. Yeah.
Wakati mwingine unakuwa mnufaika wa nne kama umeshafika kwenye kamfumo, una timu, unalipa mishahara, wewe hujilipi, unakuwa wa mwisho.
Mm. Una timu kabisa. Mm. Mm, hakika. Mm.
Halafu utakapoanza kupata sana, wewe ndio unalipwa sana, kwa sababu wewe ndio uliyekubali
Ndio.
Owner.
kuteseka.
Chonga barabara.
Na ndipo hapo unakuta mtu aliyeajiriwa anasema, bosi, yani tunawaingizia mabilioni lakini si wanatupa kidogo.
Mm.
Wewe ni sehemu ya gharama.
Eh,
You are not the only cost.
mm.
Wewe sio gharama pekee.
Kweli.
Ukiona mabilioni yanaingia, maana yake kuna mabilioni yaliyotumika kuyaingiza hayo mabilioni.
Kuyaingiza ya sure.
Ni kweli.
Kwa hiyo dhana ikishakomaa, fikra ikishakomaa, ndio inazaa sasa tabia, karakta.
Ndio.
Mm.
Na ili niweze kuona karakta yako ni karakta gani, lazima nione unavyojibehave, unavyoenenda.
Mm.
Sijua huyu hana ustaarabu huyu.
Mm.
Yaani kafika tu kawaambia yeye akae mbele. Yaani kabla sijajua tabia yako ile, kwa sababu tabia ni fikra zilizokomaa.
Ni kweli. Mm.
Fikra zako zikishakomaa inakuwa tabia. Ulishawahi kusikia watu wanasema tabia ni kama ngozi?
Mm.
Yeah.
Eh? Ni kwa sababu inatokana na fikra zilizokomaa.
Mm.
Kuvunja hiyo ngome inatakiwa mtu awe ashavunjwa vunjwa na matatizo. Unaona hapa tunayoyafundisha hapa, wanaotuelewa ni wale ambao haya tunayoyasema
Mm.
Washapitia.
walishapitia yakawapiga wakakosa njia. Sasa wamesikia tunasema, kumbe huenda mimi sifahamu, ndio wanakusikiliza. Wengine ambao wako comfortable wanapata vile vya kula hapa na pale, wanatuzingua.
Wanakuona kwamba wewe motivation speaker wanatuzingua.
Sio, unanielewa?
Hiyo kawaida.
Mm.
Na ndio maana sisi tunaposaidia watu huwa tunapata feedback ya watu wanaofaidika nyingi kuliko wanaobeza.
Kuliko watu wanaobeza ya sure.
Kwa hiyo ukishaona hivyo unajua kabisa hapa kuna shida. Huyu mtu umegusa kwenye nini? Kwenye mshono.
Kwenye mshono.
Kwa sababu Msiri mwanadamu huwa anajisikia vibaya unapomwambia hali yake.
Umepiga panapouma.
Sasa anaweza kusema hali yake, ila kuna step ya chini yake. Kwa nini anakasirika kama ni hali yake? Yaani kama huna hela, nikasema Msiri huna hela, kwa nini unajisikia vibaya?
Mm.
Ni kwa sababu kiasili wewe umeumbwa kufanikiwa tu. Kwa kukosa hela ni kama ugonjwa ambao sio kila, hamna mtu anayependa kuugua.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikikwambia una kitu na huna, unajisikia vibaya.
Mm. Mm.
Sure.
Kwa sababu naturally wewe umeumbwa ili ufanikiwe tu.
Yeah.
Okay.
Kukosa sio sehemu ya maisha ya mwanadamu kiasili, sio katika hali tulionayo.
Okay.
Kiasili.
Yani naturally ulipoumbwa na Mungu, uliumbwa uwekwe kwenye mazingira ambayo unafanikiwa tu.
Nature.
Kama ilivyo kwa wanyama.
Unafanikiwa tu.
Yeah.
Lakini hiyo sasa ni mambo ya imani. Uovu ulipoingia sasa uwezo wako ukachanganyikana na mabaya na mazuri.
Na mazuri.
Kwa hiyo tukikwambia mabaya unajisikia vibaya kwa sababu wewe sio
Mm.
Ni mabaya.
sehemu ya nini? Ya mabaya.
Kwanza ni mabaya pia.
Unasikia ni mabaya.
Alafu utajisikiaje vizuri na wakati ni mabaya?
Unajisikia vizuri. Exactly.
Wewe unaniambia mabaya, mimi najisikiaje vizuri?
Sasa kwa nini ni mabaya na unayaishi?
Eti kipindi chako kibaya sasa.
Na huyakubali.
Wewe utaniambiaje mimi kipindi kibaya alafu mimi nifurahi?
Kipindi kibaya. Unanielewa Msiri? Kwa hiyo kwa sababu hiyo ukishakuwa na fikra zilizokomaa zikatengeneza tabia na mwenendo, basi unakosa kitu kinaitwa discipline.
Nakuelewa baba.
Discipline ni uwezo wa kujinyima ili upate kitu. Sasa kwa sababu wewe ukishakomaa na fikra huwezi kuona mbali. Maamuzi yote utakayoyafanya ni kwa ajili ya baadaye na kesho tu, hata wiki hufiki.
Sure.
Yaani ukiweka mkakati ni wa siku mbili. Ukiweka mkakati mkubwa mwezi mmoja. Kwa sababu wewe unaweka mikakati kwa kuona. Yaani usipoona vitu vinavyokuwezesha kukamilisha unachokitaka, huweki mipango.
Okay.
Mtu anakuambia naweka mipango, mimi nimekuwa serikali. Kwani serikali inawekaga mipango kwani ina hela?
Mm.
Sinapanga namna ya kutumia na namna ya kupata.
Mm. Ni kweli.
Kwa sababu kazi ya malengo sio kupanga kwa sababu unapata.
Mm.
Malengo yana pati mbili. Ya kwanza ninapanga namna ya kupata, ya pili ninapanga namna ya kutumia.
Mm.
Ndio maana ya malengo.
Okay.
Kwa hiyo na mara nyingi mimi nashauri uanze na malengo ya kutumia,
Okay. Malengo. Okay.
sio malengo ya kupata. Kwa sababu ukiweka malengo ya kupata alafu ukapata kidogo kuliko matumizi unafeli.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uweke mipango kwanza ya matumizi.
Kabisa.
Pa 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 pa, pa milioni 6.
Mhm.
Ndio ujiulize nafanya nini
Ili kupata hii sita.
ili ni break even. Wataalamu wanasema ku break even. Ku break even maana yake makusanyo na matumizi inafanana. Wewe unapata zero.
Okay.
You are safe. Hamna maendeleo hapo.
Okay.
Unajua Kabenda bwana, mimi nimekuja kuchunguza watu wengi tunaishi kimiujiza.
Okay.
Haki ya Mungu vile.
Miujiza.
Yaani tunaishi kimiujiza. Yaani kuna mtu ana hela afu ajuaji hela zimeenda wapi. Na ndio maana unaweza kukuta yaani kama tuna session sasa hivi unaweza kukuta kijana ana hela na akarabata akaenda Dubai akafanyaje, ukimfuata baada ya miaka 4 ijayo au 3 unakuta yuko blocked kabisa, yani kama akashatoka nje ya mfumo.
Yeah. Sasa Msiri,
Watakuja na wengine yani
hicho ndicho ambacho nitaka sasa niende session ya pili kwamba changamoto za biashara ndogo Tanzania ni kumix hela kutoka kwenye matumizi ya biashara unayageuza kuwa matumizi yako. Pesa zikiingia lazima ukae chini. Unaona mimi nina event hiyo tarehe 15 mwezi wa 8.
Ndio.
Nimetafuta wadhamini, nimepata, lakini hela hazitoshi.
Mm.
Kwa hiyo itabidi niangalie namna ya kuallocate pesa zingine.
Mm.
Lakini siwezi kutumia hata 100. Lazima niandike makundi yote yatakayotumia pesa yote.
Mm.
Hapa hapa hapa. Kwa sababu ni event ambayo ina involve kukusanya wana, tufundishane mambo haya, waingie kwenye mifumo, waelewe, wakiwa na shida jue namuuliza nani ila nisaidie.
Mm.
Ndio maana tunakutana hiyo tarehe 15 wiki ijayo Jumamosi. Lakini kingine ni kuhakikisha Msiri unajifunza namna ya kurekodi taarifa, iwe ni hela yako binafsi au iwe ya biashara.
Hakika.
Huwezi kupata 30,000 ukaanza kula tu, nakula tu, nakula tu, unashangaa, imeisha.
Mm. Mm.
Kuna wengine mpaka wanarudia kwenye mfuko, wanaangalia, si nilikuwa naweza kazi maliza na hajui.
Kuangalia kumbe hamna.
Sasa hii ni hatari.
Mm.
Hii nayo inatokana na nini?
Hatari sana.
Na zile zile fikra.
Hakika.
Unakuta mtu amekulia kwenye mazingira ambayo wazazi wake walikuwa spenders, wanatumia, wanatusua, wanaita kutusua. Na yeye atakuwa hivyo hivyo kwa sababu ana adapt.
Mm.
Mfumo.
Kweli.
Anabadilika kama kinyonga. Mwanadamu akikaa na watu ambao wanaongea mno, yani baada ya muda naye ataongea. Ukikaa na wezi baada ya muda mrefu taiba, kwa sababu watakuwa wanakuonyesha jinsi wizi unavyotoa pesa na kuleta maisha mazuri. Na unawaona hawajafariki na wala hawajakamatwa.
Nana hata alama yoyote.
Na hana alama yoyote. Unasema si ndio dili?
Unaona jamaa, mbona nachelewa?
Alafu ukienda wewe siku hiyo, yani siku hiyo ndio wewe unafariki.
Wewe ndio mfano. Kacha TBC Online.
Kama walikuwa wanakusubiri.
TBC Online hii hapa Bongo FM.
Kwa sababu umevamia vitu ambavyo huna experience.
Kacha Muliro ndio anakuwa jamani, waandishi wa habari namuona wewe.
Wanasema ndio tulikuwa tunamtafuta.
Huyu ndio tulikuwa tunamtafuta kama mfano.
Yes. Yes. Kwa hiyo Msiri, watu wanapotumia pesa zinaisha kwa sababu kwenye
Ndio.
Mm.
biashara watu huwa hawajitengi na biashara.
Ndio.
Na hili ndio tatizo kubwa la wafanyabiashara wadogo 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 na wakati.
Okay.
Unapiga hela, ukiulizwa faida hujui, ili nalisema kila siku.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kutokujua faida ndiko kunakopelekea uspendi pesa bila kujua kwenye hela uliyotumia mtaji ni kiasi gani na faida ni kiasi gani.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwa mfano ukienda kununua bidhaa za milioni 1,
Ndio.
unajua kabisa nikinunua mzigo wa milioni 1 nikiuza wote
Mm. Mm.
nitapata faida 250,000 mfano, japokuwa ni faida kubwa sana.
Ndio. Ndio, kwenye biashara kubwa.
Inategemea na nature ya biashara. Kuna wengine anunua mzigo wa milioni 1 faida hapo ni 7,000.
Hakika.
Kwa hiyo tuashumu ni biashara nzuri, 250,000.
Yeah. Yeah. Mm.
Sasa kasheshe ya wafanyabiashara inaanzia hapa. Wao wanapoenda kununua mzigo wanajua kabisa nikiuza mzigo huu napata 250,000.
Mm. Na nusu. Yeah.
Bahati mbaya vile vitu haviuzwi siku moja.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Hapo ndo wanaanza kuchanganyikiwa.
Kwamba huu mzigo nikichukua nikipeleka pale faida yangu mimi hapa.
Ehe, anajua ana faida, lakini akiuza siku hiyo vitu vya 300,000 faida shilingi ngapi? Maana yeye alipigia faida ya nini? Ya milioni.
250,000. Eh.
Hesabu zinaanza kuwa ngumu.
Ngumu.
Mm.
Kwamba leo umeuza laki.
Kwenyewe laki ni faida shilingi ngapi? Kwa sababu mzigo wote ndio 250,000.
Umepata faida shilingi ngapi?
Hiyo
Milioni.
Mm.
laki shilingi ngapi? Unakuta wafanyabiashara wanakuambia, kaka, nitajuaje sasa mambo kama hayo? Hiyo ni ngumu.
Mm.
Ndio maana sisi kwenye event tutakuwa na wataalamu wa mifumo ambao wanakuelekeza namna ya kutumia mfumo, sasa wenye bidhaa, inventory, unaingiza bidhaa, unauza, mfumo unakufanyia hizo hesabu.
Okay.
Ili ujue hii 100,000 ya leo kwenye ule mzigo wa milioni ambao nilipata 250,000, hii 100,000 ya leo. Yaani bora ungefanya hata cross multiplication labda ingesaidia.
Mm.
Kwamba kama milioni 1 inanipa 250,000, hii laki nimepata ngapi?
Ndio. Mm.
Ndio.
Okay.
Sasa hesabu ni ndefu kwa watu wengi. Kwa sababu hesabu za uhasibu ni kutoa, kujumlisha, kugawanya na kuzidisha.
Mm.
Sio mahesabu magumu.
Kweli.
Lakini hizi hizi kasheshe, unachukua ipi unatoa ipi? Unachukua ipi unagawanya ipi? Kwa hiyo wakishauza, yani hii ndio kasheshe ambayo nimekutana nayo Msiri kwenye hizi series ambazo tukaa tukifanya.
Mm.
Ndio.
Kaka mimi najuaje sasa? Ndio maana nimewambia sasa waje kwenye event
Tumalizane.
tumalizane, ujiunge kwenye system.
Yeah.
Ujue unapopata shida unauliza wapi. Kwa sababu lengo la LBS Foundation sisi ni tunachokitaka ni kuwaleta watu kwa pamoja wanaojifunza biashara. Najua LBS tunafanya kazi kwa ukaribu sana na Msiri na Wana.
Ndio.
Sana.
Lengo ni kuhakikisha tunawaelekeza namna gani ya kukuza biashara taratibu taratibu. Hii swala la kupiga engineer 1 2 3 hapa, wakati nakuja hapa kuna kijana amenipigia simu.
Mm.
Akaniuliza swali. Na mimi wana wengine Msiri wao wananiuliza. Wanashangaa. Kumbe unapokea simu? Nikasema sasa mimi natoa simu ya nini? Yaani nitoe namba afu nisipokee.
Namba usipokee simu.
Naweza nisipokee kwa sababu labda nilikuwa niko busy na nini na nini. Lakini ukiona sijapokea, sio kwamba naiangalia tu naiacha. Mimi kila simu napokea.
Mm. Ndio.
Tafuta mimi pia.
Na nikikuta ni swala lako ni la dakika 2 3 nakusaidia.
Hakika.
Nikuta ni complicated na wewe una hela na kulipisha. Ni vitu vya kawaida.
Kweli.
Nikuta una shida sana. Kuna watu wengine wanatumia muda mrefu na wasaidia tu wala hata siwalipishi. Kwa sababu lengo langu mimi
Kulingana na mood ya siku hiyo.
sio mood, nimejiwekea kanuni kwamba mimi ninaongea ninatumwa na NGO. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ninavifanya kama msaada. Sasa mtu mzee ana madeni milioni 5. Anashindwa kulipa. Anakuambia nisaidie namna kutoka. Nimesikia unaeleza pale Msiri na Wana masuala ya madeni. Alafu unamwambia, ya, ili nikusaidie, una madeni ya milioni 5. Deni kubwa hilo. Leta 300,000. Sasa jamani, unamuongezea matatizo.
Mm.
Hawa mimi huwa nawasaidia kusema kweli kwa mawazo.
Ndio.
Mawazo. Kwamba bwana, orodhesha madeni yote, nina procedure zangu za namna ya kukomesha madeni. Sasa hivi vitu kwenye LBS Foundation tunatengeneza watu waje pamoja, wajifunze. Anapokuwa anashindwa anapata watu wanaoweza kumsupport. Na tunaunda mfumo kabisa unaitwa LBS Community Platform, ambapo watu wanakuwa wanajisajili hapo, anamchagua mtu anayetaka kumsaidia.
Okay.
Hata ninyi walimu mtakuwa ni member tu, kwa sababu tunatengeneza platform ambayo mtu akikuhitaji wewe akukute, akimhitaji Msiri.
Lazima ndio. Ndio. Sawa.
Msiri, mimi watu wengi wananipigia simu wanataka eti niwaelekeze ngoma namna kutoka kwenye muziki. Nikamwambia bwana, mimi muziki sio mtaalamu, mimi sio Msiri na Wana.
Tadanganya.
Kwa hiyo ile LBS Community Platform Tunataka tuite, of course tumeshaiunda imefika karibia robo, bado ni robo.
Eh. Ndio.
Tunaongeza vitu vingi ili ukizama mle una shida yoyote unaandika tu na shida na madeni.
Sasa. Mm.
Wanakuja watu wataalamu wa madeni, unamchagua yoyote, una dakika 30 za free, na tunawaomba hawa jamaa wajitolee kwa dakika 30 tu.
Mm. Naam.
Ila mtu akija anakuhitaji na ana hela zake anakulipa kupitia kwenye platform.
Dakika. Mm.
Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 15 wiki ijayo Jumamosi ni siku ambayo tunajaribu kukufungulia ulimwengu, tunakuconnect na watu ambao ukiwa na shida unaweza ukauliza. Alafu Watanzania wengi, sio wote, wengi vitu kama hivi wanadharau. Hivi Msiri, wewe Msiri utakuwepo pale. Special appearance.
Lazima. Special kama special. Baba Salma kwa Kabenda.
Sasa Msiri, wewe una uko pale.
Hatari, Peacock Hotel ndo naingia.
Na mabring bring, si mnasema kama bring si mabring bring na nini?
Official tena huko official, wewe unanijuaga pande zangu.
Ah, kumbe bring bring sio official. Oho.
Sasa hilo bling bling kwa wana. Sasa pale unakutana sisi na mkurugenzi.
Pale inabidi uwe na sote kwa sababu tutakuwa na mgeni rasmi Profesa Sanga ambaye ni mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima.
Umeona sasa. Umeona sasa.
Kwa hiyo unamtaka.
Alafu unamtaka huyo.
Unaona hiyo connection sasa.
Yani lazima.
Kwa hiyo
Kwa sababu na mambo yangu ya kielimu elimu unajua anaweza akanisaidia vitu vingi sana.
exactly. Kwa hiyo tutakuwa na watu mashuhuri ambao wewe ungemtafuta usingempata,
Singempata definitely.
Mm.
lakini ukija pale utajifunza. Lakini kumfuata mtu yuko pale unaongea naye unaomba namba ni rahisi,
Kweli.
Sure.
lakini ukisema mtafute hutampata. Kwa hiyo lazima Watanzania tuheshimu na tuone thamani sana kwa sababu bro, kama wewe umezungukwa na watu ambao kwa mfano Mr. Seven pale, nikutolee mfano kwa sababu wewe ni mwana, wewe unauza zako mayai, sasa unakuta marafiki zako wote ni wauza mayai,
Ndio. Ndio. Eh. Mm.
na wewe unataka labda uwe na kiwanda cha kuchakata mayai mfano.
Mm.
Kwa hiyo itabidi uanze kwenye mayai wale marafiki zako, lakini kama unataka kiwanda cha kuchakata mayai, wenzio hawatakusaidia.
Kweli.
Itabidi uende sehemu ambayo kuna watu ambao wanajihusisha na mambo ya viwanda, yani wanaongea ongea kuzalisha viwanda nini. Ukienda ukakutana nao wale, ukizungumza nao, kwa sababu wewe una uzoefu wa mayai, ukiunganisha na ule uzoefu wako na kile wanachokisema, unapata solution.
Ndio.
Hakuna kitu hakiwezekani duniani, hakipo.
Mm. Nothing is impossible. Kweli.
Nothing is impossible if kama utakubali kwamba mimi nataka nibadilishe maisha yangu.
Ndio.
Wewe ndio unakuwa uwezekani, sio kwamba kitu hakiwezekani.
Zile fikra.
Mm. Yes.
Yani kwamba wewe ukisema hakiwezekani, kwa mfano na tutolee mfano tu kwenye point yako.
Yeah.
Tumeenda hotelini pale. Tuassume sasa hivi unataka kula nini Kabenda? Tutoka hapa tunaenda hoteli hapo. Hapo Bamaga.
Ala, mimi napenda wali samaki, ugali samaki.
Wali samaki, ugali samaki. Unafika pale unaambiwa bwana samaki hamna, si ndio?
Yeah.
Kuna mchicha. Kwa hiyo tukupe wali mchicha au ugali mchicha.
Na mawi naweza nsile kama sina njaa nsile.
Umeona?
Nakula vitu ambavyo sivipendi.
Umeshanielewa sasa. Kwa hiyo sana sana kwenye mafanikio pia hivyo hivyo.
Yeah.
Ukisema hichi hakiwezekani, hakitowezekana kwa sababu it's about you.
Hakiwezekani.
Yani wewe ndio nakumbuka hata ule upobo alikuwa kuna vile kwa anavizungumza wiki iliyopita.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kila kitu ni wewe.
Na lengo letu sisi LBS Foundation ni kuhakikisha tunabadilisha fikra zako kwanza zikubaliane kwamba inawezekana.
Kwa sababu Kabenda, mimi nachoamini hata sisi tumetoka huko huko.
Yeah. Yeah.
Nadhani mimi ndio nilitakiwa niwe kijana ambaye na mfano mbaya sana hata kwenye familia.
Yeah.
Nadhani wewe unaelewa.
Yeah.
Lakini kuna muda nikasemaje?
Na si ulitokaje kule? Alafu ulikuwa ufanani. Yaani wewe kaniba yako na matendo yako haviendani.
Sasa wewe ndio ulikuwa unielewi.
Mimi siwezi kuelewa.
Wewe ndio ulikuwa unielewi, lakini wanangu walikuwa wananielewa.
Mimi si nilikuwa nakuja. Sasa mimi nakuelewa wewe kwa sababu mimi nasoma moyo. Wale wanaangalia juu na maneno. Mimi naangalia moyo Msiri.
Kwamba moyo wake uko
Ukoje? Yaani moyo wako ni mwepesi, ni laini. Wewe huwezi kufanya majanga.
Sasa kuna muda unakutana na zile story kwamba angalia, sasa angalia matatu, ukifanya hivi na hivi, yani haupati ile sehemu.
Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi tunavyofarijiwa, mtu anasema bro, mimi nashukuru umegusa maisha yangu.
Yeah.
Unajua hamna kitu ambacho kinatubariki sana kama kugusa maisha ya watu, kama kupushi ndoto za watu.
Nzuri sana. Yeah, maisha ya watu. Exactly. Yeah.
Umekuja na nani, John Beneza alinitafuta kitambo sana, akawa ananipa kipindi huko Tanga na nini, nikamwambia Kabenda tu chukua namba yake hapo mcheki na nini fresh, tukawa washikaji.
Yeah, Ebenezer. Yeah. Yeah. Yeah.
Of course niseme tu wazi ni kwamba sikumzingatiaga vile, ila nilikuwa ni mmoja kati ya watu, sababu nishatoa namba hewani, watu wananicheki, na bahati nzuri nakutana na watu wengine wananipa mipango.
Yeah. Yeah.
Huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wananielezea mipango ambayo aloifanya tofauti na kuomba msaada.
Yeah.
Unajua kuna mtu ukimpa namba, mimi sijala, namba natafuta kazi yoyote.
Unakuta na wewe hujala.
Kwa sasa zile No, kwanza zile zinakuwa ni nyingi sana, na hiyo
Inachosha.
Yeah.
ulinifundishaga pia. Hata nilipokutana na Mo Dewji, nilipokuwa na mheshimiwa waziri, mimi nikifika kwa waziri pale tunamwambia tufanye hivi kwa ajili vijana tunahitaji hichi.
Mm.
Leta solution.
Na hapo hapo mimi nakuwa sometimes simwambii, nakuja kumuonyesha, unaona hichi mheshimiwa nimefanya, sasa safi, hongera.
Lete matatizo. Yeah. Yeah. Vijana wanatanguliza tumbo.
Umeona?
Tumbo mbele, njaa mbele, kazi sufuri.
Hakika, hakika.
Yeah, kwa hiyo nadhani sisi sote tumepita sana huko, lakini kuna muda kuja kujiuliza, bwana, mimi na miaka 30 sasa hivi nakumbuka 30 hata shilingi 50,000 ya kupanga chumba Sinza 7 anajua hatuna.
Yeah. Una.
Yaani unakuta vijana tulikuwa tunaishi Sinza ama vijana wa mjini yuko tayari kununua nguo kama hizi za 200,000.
Na vipaji mnavyo Msiri.
200,000. Umeona? Haya, kuna wengine pia ni wana majina, wanafanya kazi kubwa, wanasafiri, wanapanda ndege, wanarudi.
Yeah.
Lakini once utapofika kwenye maisha yao halisi unakuta hana pa kukaa. Umeona, analala kwa washikaji au ghetto moja wanakaa watu 7, 8.
Mm.
Nashukuru Mungu sikupitia maisha, lakini nikasema kwa nini hichi kitu kinakuwa kiko hivi?
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia tu Mungu, kama kweli kuongea sana ni dhambi, wewe ndio uliniumba, yani wewe ndio unanijua, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hichi ninachokifanya kama kweli ni dhambi au kama ni kosa, basi naomba unirekebishe wewe.
Mm.
Yaani nipata nafasi ya kuongea mimi versus me.
Kwa Mungu ukishakuwa huyo Msiri tunasema unyenyekevu.
Kwa
Ukishakubali kuwa chini ya matatizo yanayokutesa, Mungu atakusaidia.
Kwa kutokea hapo likaja tawazo.
Yeah.
Hata kipindi nafanya Msiri na Wana ilikuwa na segment 12, yani kipindi cha nusu saa kina segment 12.
Yeah. Du, du.
Wakina Shoni Harifa na washiriki zangu wengine hapa ofisini ndo akaanza kukiedit, ndo zikabakia kama segment 4 na zikawa zina maana. Umeona? Kwa hiyo maana yake nini?
12 nyingi sana.
Yani kuna muda kila kitu mtu, hakuna mtu aliyeletwa duniani kwa ajili ya kukamilisha ndoto ya mwingine.
Yeah. Yeah.
Yaani hicho ndo nakiamini.
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi wewe ni kuchora tu mifumo. Alafu pia nikaamini baada ya kukutana na Kabenda kwamba kumbe utajiri sometimes ni mifumo.
Yeah.
Kwa mfano wewe mwalimu umetoka kwenu, hata baiskeli baba hajanunua.
Mm.
Hakika.
Sijui kama umeelewa.
Mm.
Leo uje ununue Mercedes Benz ya mwaka 2000 sijui na 20 na ngapi sijui wherever.
Mm.
Alafu kwanza hapo ulipo tu, yani hata mwenyekiti wa mtaa sio mwanao.
Mm, kweli.
Yaani unajua, yani hamwezi kukata njia moja. Ndio maana hata sisi wengine tukikaga na waziri tunasema, Mungu umeniona mimi, Mungu asante.
Eh,
Kwa sababu ukoo kitukuu si nani, hakuna mtu kama huyo, mimi ndo nimewahi.
Yeah. Haijawahi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana hawa wanaokuja itakuwa ni rahisi, hata kama mimi sito achieve kivile, lakini najua itakuwa nimewatengenezea njia ya watu wengine.
Sure.
Kwa hiyo mimi Kabenda najaribu kuelewa sana kwenye hapo kwamba asilimia kubwa sio mitaji.
Yeah. Yeah. Fikra
Seven alikuwa na hela 150,000 kwa biashara matikiti, tikiti moja shilingi 3,000,
ikaisha ndani ya masaa.
mm,
shilingi 3,000, na ina maana pale alikuwa na uwezo wa kufanya biashara kwa ukubwa, lakini alifanya na alienda kuomba, sio kwamba ati hiyo 150,000 alikuwa ya kwake.
Yeah. Eh.
Yaani kuna mtu alimuelezea, bwana, mimi nataka nifanye biashara matikiti, akaulizwa tumtaji shilingi ngapi? 150 hii hapo.
Hii hapa. Aliishia wapi?
Akafanya siku hiyo na ni masaa, maana tukisema siku na mpaka masaa.
Siku moja. Masaa mtaji umeteketea.
Lakini sasa kama sisi hapa tunachojaribu kufanya, tunacheza na psychology kwamba oya, hichi kitu kipo, ukimess up kibaya kitakulamba na kinakulamba vibaya.
Yeah. Sure. Nikula kwako. Yeah. Yeah.
kweli.
Umeona?
Kwa hiyo Msiri, mimi nimalizie kwa kuwakaribisha wadau kwamba hii Dream 2026 tumeiandaa kwa ajili ya wana.
Hicho ndo ninachoweza kukuelewa zaidi. Tarehe 15 Jumamosi ya kesho kutwa.
Tarehe 15 Jumamosi inayokuja.
Ah, okay.
Tarehe 15 ni kwa ajili ya wafanyabiashara wale ambao wanawaza jinsi ya kuanzisha biashara na wale ambao hawaoni mwelekeo wa maisha na wanatamani kupata maarifa mapya ya namna gani kujikwamua.
Tuambiane bwana. Gari ijae mafuta. Suti tena. Sure.
Hii ni event yao. Kwa hiyo mimi niwapatie tu namba wakati najiandaa kwenda kupiga injili huko. Wapige, watume message ili wahudhurie. Ni 0742
0742 411 411.
411 411. Yeah, 0742 411 411.
0742 411 411.
Ya mwisho 0742 411 411.
0742 411 411.
Piga simu, tuma message, njoo kwenye event.
Tumemaliza. Ili mradi tu kwamba li taifa la Tanzania ni taifa la vijana.
Libadilike. Msiri, big up, nisipokuona sitakuelewa.
Sasa si ushaongea kabisa namna gani?
Hamna shida, fresh.
Hiyo tena alfajiri special appearance.
Special yale.
Ni noma sana.
Uje na suti kali.
Mimi tena kuuliza tena hapo. Nimetoka wizarani juzi. Anko unanitafuta nini? Ebeneza.